Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
E bwana Platnumz Simba Dangote baba lao, e bwana ameweza kuweka rekodi nyingine tena kwa mara nyingine tena, rekodi ya kipekee kabisa ambayo ameweka siku ya jana ya kuwa mwanamuziki wa kwanza kutoka Afrika Mashariki mwenye followers wengi kwenye ukurasa wa Instagram. Hii imekuwa ni kwa kipindi kirefu sana, Platnumz amekuwa akipambania sana peji yake ya Instagram, lakini leo ameweza kutengeneza rekodi nyingine tena ya kuwa mwanamuziki wa kwanza East Africa kwa kuwa na followers wengi sana. Tujue kwamba wapo wasanii ambao wana followers wengi Afrika kama kutoka Nigeria, wakina Davido, wakina Wizkid ni wasanii ambao wana followers wengi sana, lakini naye Platnumz Simba Dangote naye anaingia kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wanatokea Afrika ambao wana followers wengi kwenye mtandao wa Instagram. Kumbuka kwamba imekuwa ni wakati ambao kila siku Diamond tunasikia anaweka record tofauti tofauti. Kila kukicha anaweka record zake tofauti. Yaani kama kwenye soka unaweza kumfananisha kama na Ronaldo hivi, kwa sababu kila siku anaibuka na jambo jipya. Kila siku kuna kitu chingine ambacho anakuwepo. Ukumbuka kwamba kwenye ukurasa wa YouTube ni msanii ambaye anaongoza kwa subscribers kwa wasanii ambao wanatokea kusini mwa jangwa la Sahara, lakini kwenye upande wa Instagram naye anaingia kwenye list ya wasanii ambao pia wanafuatiliwa kweli kweli na wana wafuasi wengi kweli. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwa Simba la kumpongeza sana na ni kitu kikubwa sana kwenye tasnia ya mziki, hasa hasa wa Bongo Flava, kwa sababu sasa hivi utakofuatilia mziki wa Bongo Flava kuna msanii ambaye ana followers wengi sana, followers milioni 10. E bwana, hii sio kitu poa. Sasa baada ya Diamond Platnumz jana kuweza kufikisha followers milioni 10, lakini pia hata media yake ya Wasafi Media nayo iliweza kufikisha followers milioni 1 kwenye mtandao wa Instagram. Kwa hiyo Diamond alikuwa na kama vitu vingi sana vya kusherehekea hivi kwa siku ya jana. Platnumz akaandika ka ujumbe fulani hivi na kuposti picha fulani kwenye page yake ya Instagram na akaweka namba 1 afu akaweka radio, kwa sababu ilikuwa ni mafanikio ya kusherehekea followers milioni 10 kwenye Instagram yake, lakini pia kusherehekea kwenye page ya radio yake, yani ya Wasafi FM. Kwa hiyo Platnumz aliposti picha ambayo ilikuwa ikisema hivi: shukrani zangu za kwanza zifikie Mwenyezi Mungu, na pili kwa familia nzima ya Wasafi Media, lakini tatu na za kipekee kabisa ziwafikie ninyi mlioamua kuifanya Wasafi FM kuwa namba 1. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuahidi mengi mazuri na yenye ubunifu na ubora usiopepesa. Wasafi FM. Hii ilikuwa ni moja kati ya posti ambayo ameiposti Diamond Platnumz baada ya kuweza kufikisha followers milioni 1 kwenye mtandao, kwenye radio ya Wasafi FM na Wasafi TV, lakini pia kuweza kufikisha followers milioni 10 kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo ni jambo la kupongezwa sana sana sana. East Africa hakuna msanii ambaye ana followers wengi kumzidi Diamond Platnumz, lakini hata Afrika Mashariki na Kati hakuna. Lakini kwa Afrika Magharibi wapo watu ambao wana followers wengi sana. Davido ana followers milioni 13 na wakina Wizkid ni wasanii ambao wana followers wengi sana. Lakini Diamond anatengeneza ufalme mwingine tena ya kwamba yeye ndiyo king wa Afrika Mashariki, kwa kuwa kila siku anazidi kuweka rekodi zake za kipekee sana. Mashabiki wengi sana wanazidi kumfuatilia na kila kukicha anazidi kuonyesha kwamba yeye kweli ni Simba, na ndio maana kila siku rekodi nyingi sana tunaziona ambazo zinatengenezwa na mwanamuziki huyu mkali kwa sasa hivi barani Afrika. Sasa ni moja kati ya kitu poa sana ambacho kimetokea siku ya jana. Mfuatiliaji wa Top Level TZ, unaweza ukaacha komenti yako. Umeionaje hiyo kwa upande wako? Umeionaje, imekaje hiyo baada ya Platnumz kuweza kutengeneza rekodi nyingine tena kwenye mtandao wa Instagram? Acha komenti yako ili mradi tuweze kwenda sawa, lakini ili utishe zaidi na uwe mfuatiliaji namba 1 wa Top Level TZ, unaweza ukabonyeza alama subscribe na ukabonyeza alama ya kengele kwa update zaidi. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zedoni, mnyama mkali Ngovi TZ. Asante.
Chi. Jamani, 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 jamani.
Mungu Baba we tusaidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe.
Wananiita mbunge mtarajiwa, ama ukipenda basi nite Mshua Master. Bwana, mimi Kingwendu lile bwana, naangalia sana Top Level TZ. Heno heno kwa raha zangu. Thank you my friendos.